Mwaka mpya. Mapokezi ya mwaka mpya yamekuwa yakifanyika kwa namna tofauti, huku baadhi wakisherekea katika nyumba za ibada na wengine katika kumbi za starehe. Visiwani Zanzibar, mkesha wa mwaka mpya umefanyika katika eneo la wazi la Fumba, ambapo watu mbalimbali wamefika kusherekea kuukaribisha mwaka 2018. Hata hivyo, furaha ya mwaka mpya haikuwa njema katika mtaa wa Shangani mjini Unguja, baada ya kutokea tukio la mauaji la mtu aliyetambulika kwa jina la Gerard Winkel.
Ni tukio ambalo limetokea baada yeye na wenzake kutoka kwenye sherehe za kukaribisha mwaka mpya, na wakawa wamejipatia vinywaji kidogo. Sasa ukatokea ugomvi baina yao na kifo cha bwana huyo kikatokea. Jeshi la polisi liko katika uchunguzi. Timu ya wapelelezi ikiongozwa na mkuu wa upelelezi iko pale kwenye tukio na maeneo mengine, na hadi sasa hivi tumewashikilia washtakiwa wanne kusaidia jeshi la polisi kuhusu hili.
Baadhi ya majirani wa marehemu wamezungumzia tukio hilo na walivyomfahamu.
Majira ya saa 9 nilisikia binti moja anapiga kelele ya kutaka msaada, wa kutaka usafiri wa gari. Sasa sikujua usafiri wa gari kitu gani, nikaona labda ndugu zetu hawa kina dada Poa, sikujua kama ni huyu hapa, nilifikiri dada Poa tu, nikaona mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu ndani za.
Maisha yake walikuwa wanakuja wanawake wa aina mbalimbali, yani wanakaa humo kelele usiku, wakati mwingine wakigombana nini. Kwa hiyo hata ile jana ilivyotokea, hata ile usiku wa kuamkia leo ulivyotokezea ilikuwa ni kelele.
Marehemu alikuwa mwekezaji katika mgahawa nje kidogo ya mji wa Unguja. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.